Of course, moja kati ya house girl au tunaweza tukasemaje nani ambaye alitrend sana mwaka jana, mwaka 2023, ni Rosie, raia kutokea nchini Kenya, ambaye of course alikuwa akifanya kazi Lebanon. Alikuwa akifanya kazi Lebanon kama nani au dada wa kazi, kibongo bongo tumezoea hivyo. Yes, lakini alikuwa na mapenzi na alikuwa akiishi vizuri kweli kweli na watoto wa bosi wake. Mpaka tunakumbuka the last day alivyokuwa akiondoka akirudi nchini kwao Kenya pale, watoto walikuwa wakimlilia, lakini pia wazazi waliendelea kulalamika katika mitandao ya kijamii mbalimbali, most especially kule TikTok, na kusema kwamba hawawezi kuishi bila Rosie, watoto wamekuwa kulia wakimlilia Rosie and something like that. Lakini pia tunakumbuka kuna kipindi Rosie alikuwa akiwapigia video call kwa ajili ya kusalimiana nao, kuzungumza nao. So unaona jinsi gani vile watoto walivyokuwa wakilia wakiwa wanamlilia Rosie. Sasa siku ya jana Rosie amerudi Lebanon kule kwa mabosi zake, though tunakumbuka bosi wake most especially yule ya kike, yule mama yule alikuwa haamini kama Rosie ataweza kurudi kwa sababu kwa ile love na zile videos zilivyoenda viral sehemu mbalimbali duniani, wengi wakawa wanamtamani kuishi na Rosie, so akahisi labda watajitokeza watu mbalimbali kwa ajili ya kumlipa hela nzuri Rosie aweze kuchukuliwa na kufanya kazi sehemu nyingine, kwa sababu ameonekana ni mtu ambaye ana roho nzuri na anaishi vizuri na watu. So Rosie ameonekana hana tamaa, and by the way amerudi Lebanon. Sasa nataka uziangalie hizi video alafu msikilize huyu mama anachokizungumza baada ya Rosie kurudi Lebanon na kuendelea kufanya kazi pale nyumbani. Lakini moja kati ya kitu ambacho anachokisema katika hii video, alisema kipindi ambacho Rosie alikuwa hayupo at the time, yeye sasa alivyokuwa anatake hizo responsibilities za kukaa na watoto na kufanya shughuli zote za nyumbani, ni kipindi kigumu kweli kweli ambacho alishai kukipitia katika maisha yake. Tuambie hapo chini kwenye comments, una dada yoyote wa kazi ambaye pengine amekulea au umeishi naye ambaye alikuwa ni kama familia na mlikuwa mna mapenzi naye, mlikuwa mchukulii tu kama dada wa kazi? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakuisha De La Cruz.